Awali kwanza kokoa inapokuwa mbichi inakuwa na rangi ya kijani, lakini inapokuwa imeshakomaa huwa kokoa inabadilika inakuwa na rangi ya njano, na kama ni nyekundu, wekundu unakuwa umeng'aa sana. Na kokoa, ubora wa kokoa tunapokuwa tunaichuma, tunachuma kokoa ikiwa na asilimia 75. Maana kitaalamu wanashauri kwamba kokoa isiive ikawa njano iliyopita. Sana serikali kwa hamasa walioifanya, kwa sababu masoko ni mengi, masoko ni makubwa, makubwa ni mengi. Ikifikia hatua mpaka wakulima wanafatwa shambani mwao, soko liko wazi sana, kwa sababu kuna kampuni, kuna Kokoa Kamili, kuna Bauland, kuna Moko Amcos. Wale ni wafanyabiashara ambao kokoa wanafuata mpaka nini? Mpaka shambani. Kwenye upande wa soko, soko ni la uhakika, kwa sababu wafanyabiashara wa kokoa ukishapiga simu tu wanakuja mpaka shambani kwako kupima. Kwa hiyo mkulima hana haja ya kubeba mzigo kupeleka wapi? Kupeleka wapi? Kwenye mnada. Ni hiari yako upeleke mnadani, aidha upige simu wanakuja kufuata, kwa sababu wana mapikipiki, wana matoyo, wanakuja kufuata kwenye eneo lako husika. Kwa kwenye upande wa soko, ni soko la uhakika sana, kwa sababu wafanyabiashara ni wengi, wengine wanatoka Kyela, wengine wanatoka Tanga, wengine wanatoka Mvomero. Kwa hiyo soko ni la uhakika sana.